Moja kati ya mastaa ambao hakika hawatousahau mwaka 2022 kutokana na mengi ambayo wamekutana nayo, wameyapitia na kadhalika, basi Hamisa Mobetto atakuwa ni mmoja wao, na kila mmoja natumai ama naamini kwamba ni shahidi katika hivi ambavyo navizungumza right now, kutokana na kwamba mengi sana tumepata kuyasikia na kuyaona. Hakuna kitu kinachoumiza kama mtoto wako kukataliwa katika ile familia ambayo wewe ulikuwa ukiitamani yeye pale aweze kukaa, aweze kubaki, licha ya kwamba mzazi ndo unakuwa unaujua ukweli, lakini target ya kuongopa ama dhumuni la kuongopa unakuwa unalijua. Ina maana kazi ikiharibika ama biashara ikiharibika lazima tu utajisikia vibaya. Lakini mpaka sasa hivi bado hatujaupata ukweli juu ya Hamisa Mobetto kuhusiana na hilo. Lakini moja ya kitu ambacho kimefanya mwaka wake uwe vibaya kweli kweli, na ukizingatia Diamond Platnumz naye aliweza kushare posti fulani ikimaanisha kabisa kwamba yeye ni mtu ambaye ni kwa Dylan pale hapana kabisa, yani ni kama amemtoa kwenye listi yake, yani kwenye ukoo wake haupo. Ukiachana na hivyo, vipo ambavyo vya furaha alivyovipitia Hamisa Mobetto, lakini kutokana na hiki ambacho amekiposti, basi inaelekea mwaka huu hapa kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo yani amejifunza zaidi. Najua hata wewe pia katika mwaka huu ukipewa wasaa, ukipewa nafasi ya kuzungumzia 2022 kwako ilivyokuwa, pengine dakika 2 ama 5 zisingeweza kukutosha ama hazitokutosha kutokana na mengi uliokuwa nayo ama machache uliokuwa nayo. Kuna mwingine mwaka huu umewafundisha, kuna wengine mwaka huu hakuna chochote walichogaini, kuna mwingine mwaka huu umekuwa ni wa maumivu zaidi kuliko miaka mingine yote. Kuna wengine miaka huu wamepata baraka, wamefanya nini. Yani kila mmoja na namna yake ya kuelezea kutokana na vile ambavyo amekutana navyo bana, na vitu vingine kama hivyo. Hivyo kwa upande wake Hamisa Mobetto, mwaka huu umemjengaje? Ameyazungumza hayo. Si kwamba amezungumza kwa habari ya mwaka, lakini mimi nimeamua tu kuweka hivi kutokana na kwamba ni kama summation ambayo anaifanya kutokana na kwamba yani mpaka hapa alipofikia, vingi ambavyo amevipitia, na tulimuona namna ambavyo Hamisa Mobetto ni mtu mpole kweli kweli, lakini mwaka huu hapa amekuwa ni mtu wa kujibu. Hata kama akisikia jambo lolote ile ambalo linamzungumzia yeye, pita kwenye Snapchat yake uone kuna vimafumbo ambavyo anavitoa. Haijalishi kitamfikia Mama Dangote, haijalishi kitamfikia Diamond Platnumz. Amekuwa akirusha tu makombora, amekuwa tu akirusha mishale ama akirusha tu jiwe gizani. Yoyote ile itakalompata ndo yule yule, lakini jiwe haliwezi kukudondokea wewe ambaye haustahili. Hata kama likitupwa gizani, basi jua kwamba litakufikia tu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo hapa Hamisa Mobetto ameweza kushare picha zake hizi mpya kabisa kabisa, akituambia kwamba kwa hapa alipofikia yeye, basi ukisikia anasemwa wewe changia tu. Yani anajaribu kutuambia kwamba tayari ameshakubuhu kwa kuwa hajaanza kusemwa leo wala jana. Ni sawa ameanza kusemwa tangu miaka hiyo ambapo ameanza kujulikana jina lake, ama limeanza kujulikana jina lake, ameanza kujulikana katika ulimwengu huu wa mastaa. Maneno mengi sana yalishaanza kwa Hamisa, lakini alikuwa ni design fulani hivi mtu ambaye pengine vinamuumiza, ama alikuwa ni mtu ambaye yani anapotezea, ama alikuwa ni mtu ambaye unafahamu, yani inategemeana na uko katika mudi gani, ama ni mtu mwenye tabia gani. Kwa hiyo huko kote hapazungumzii sana, pengine yani alikuwa anajisikia vibaya, sema tu si mtu wa kujibu, lakini kwa sasa hivi ni kama utajua wewe, yani utatwanga maji kwenye kinu, unisemewe utajua mwenyewe, lakini mimi wala sibabaishi nayo. Na ukijisikia huko nasemwa, wewe changia tu mada, kwa sababu mimi hata yani hakuna jipya, yote ambayo yamesemwa mimi kwangu ni ya zamani tu, yani hakuna kabisa ambalo ni jipya kwangu. Hamisa Mobetto ametuambia hivyo kupitia kwenye peji yake ya Instagram. Alichokifanya yeye ni kushare hizi picha mpya, alafu akaandika, kwa hapa nilipofikia, ukisikia nasemwa we changia tu, maana hakuna jipya, alafu akacheka. Anamaanisha kwamba hapa alipofikia, yaani ukisikia popote kule Hamisa Mobetto anasemwa kwa namna yoyote ile, yani wewe changia tu mada, changia tu, yani wala anaweza kapita hapo kawakuta mnamsema na akajipitia zake huko bila hata kuwabuguzi na stori zenu, bila hata kuwakosoa, bila hata ya kuwachamba, kwa sababu anajua hakuna jipya, yote ni yale yale tu, yote ya zamani, yote tayari mmeshamsema nayo. Si kwa habari ya wanaume aliowahi kudate nao, si kwa habari ya watoto, si kwa habari ya Dylan ni mtoto ambaye amekataliwa, kwa sababu hiyo ni moja kati ya story ambayo imepamba zaidi 2022. Ni moja kati ya story ambayo mpaka leo hii watu wakimuona Hamisa Mobetto, picha ya haraka haraka inayokuja ni Kumhusu mtoto aliyekataliwa kwenye familia ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo anaamini kwamba hakuna jipya chini ya jua. Yaani hakuna jipya. Tangu nianze ustaa nimesemwa sana, nimesemwa sana. Na ndio maana nimesema huu mwaka kwake Hamisa Mobetto umemfanya kubuhu zaidi. Umemfanya huu mwaka kwake awe ngangari. Hakuwa akiwajibu watu. Hakuwa akiwajibu watu, ila sasa hivi anaona kama da jamani, naona kama nikikaa kimya mnanipanda kichwani, mnahisi kama siyaoni, mnahisi kama siyasikii. Nayasikia na kuyaona sana tu, ila siku zote jibu la mjinga ni kumkalia kimya. Unapomjibu mjinga unazidi kumpa tiketi ya kuendelea kuzungumza na wewe, ama tiketi ya kuendelea kukufuatilia ama na kukuzungumzia. Kwa hiyo upole wa Hamisa Mobetto ni hivyo, ni kwamba si kwamba yani ni kwamba yani tayari yani yale yote kwake ameshayazoea. Yes, na kama ameshayazoea hayamuumizi, anaweza akayajibu, anaweza asiyajibu, yani ni yeye vile ambavyo atakavyoamua. Lakini kamwe hato yani usiwe na ile dhana ya kwamba eti anaweza akakusema pale ambapo atakukuta wewe unasemwa. Yani ukiwakuta watu wanamsema Hamisa, ukiwakuta watu yani yeye Hamisa akiwakuta watu wanamsema yeye, basi atawaacha tu, na wewe unachotakiwa kukifanya ni uchangie tu mada. Changia tu mada, wala usiseme sijui hapa hapana, huyu Hamisa Mobetto sio hivi, ama unaondoka hutaki kuchangia mada. Hapana, wewe changia mada kwa sababu anaamini kwamba hakuna jipya ambacho mtakaa hapo mtamzungumzia yeye, ni yale yale. Na kusemwa kwa binadamu ni kawaida. Usisemwe wewe nani kwa mfano. Siku zote mtu asiyesemwa, unajua siku zote maadui ndio ambao wanakujenga. Utajijuaje sasa? Yaani siku zote maadui hao hao ambao unawachukia, hao hao ambao wanakuchukia ndio ambao wanakujenga. Acha watu wakuchukie, acha watu wakuzungumzie kwa mabaya, acha watu wakuseme, kwa sababu hiko ndo kitu ambacho kinakujenga wewe zaidi. Yaani vile ambavyo unasemwa, unakosolewa, licha ya kwamba kuna vingine vinakuwa ni vya ukweli, vingine vinakuwa ni vya uongo, lakini ni wanazidi kukujenga wewe. Bana, yani kuna namna fulani vya hutakiwi kuwapuuzia ama hautakiwi kuwaona kama ni watu wabaya. Wewe watazame tu, kama unaweza kuwajibu, wajibu, kama hauwezi kuwajibu basi achana nao. Lakini wengi sana huwa wana mute, na unapo mute kwa yule snitch basi lazima yeye mwenyewe ajisikie vibaya. Yaani unapita azifu haujasikia habari zako kwake. Unajua mi pia ni mtu aina hivyo. Yaani kwamba hata kama nimesikia wewe umenisema, hata kama nimesikia wewe umenifanyia vibaya na najua kabisa ni wewe, kamwe sitokuja hapo kukupigia makelele kwamba oh, nimesikia habari zako, yani vile kukuchamba ama kufanya nini, wala yani sina hiko kitu, na kamwe sitokuchukia eti kuacha kuongea na wewe ama ni nini. Yani mpaka wewe mwenyewe utajiona ni mjinga, hivi kwa nini nimefanya kile kitu, mbona mtu mwenyewe hatikisiki wala nini. Ndio maisha ambayo tunayotakiwa kuyaishi. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anakuambia hapa alipofikia, yani ukisikia yeye anasema, wewe nenda tu pale, chukua kigoda, kaa chini, changia mada. Yes, kwa sababu hakuna jipya. Na comment nyingi sana zimekomentiwa hapo. Kama huyu hapa anakuambia kwa kweli Aunty Ezekiel alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamecomment kwa Hamisa. Anakuambia ni kwa kweli, yani kwa kweli kabisa, yani iko hivyo. Hakuna jipya. Yani wewe kaa tu hapo, endelea kuzungumza. Mimi wala sitotikisika wala sitokuja kukuambia kwa nini umenidiscuss. Mwingine akaja akasema mama yake na mama amesema, huyu hapa ni mama yake na Hamisa Mobetto. Mwingine akaandika na kuelewa. Huyu anasema Hamisa ni kama maji, usipoyanywa basi utayaoga, tuishi humo. Mwingine akakomenti akasema kwani hii dunia si yetu basi chimami. Huyu akamwambia Hamisa, hii ya kufungia mwaka hakuna jipya kwa kweli, tuko level zingine sio za kushtuka kusemwa. Bwana umekuwa binti, unafahamu watu wanasema wale watoto wadogo ndio huwa wanashtuka shtuka sana na maneno ya watu, huko wanasemwa wanasemwa, basi wanakuwa wanaumia, jamani huyu mtu kanisema mimi. Yani kuna watu unajua wanaumia sana kwa kusemwa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto ameshafika level fulani hivi kwamba hata unisemeje mimi hata siumii. Yaani hata siumii na wala hata siogopi. Na wala sitokuja kukuambia kwa nini umenisema ama nini, kwa sababu anaamini kwamba yani hakuna jipya, yote ni yale yale. Huyu anasema Misa, tunaokupenda hatuwezi. Tutakupambania hata kama hatuoni. Mwingine akasema kwa kweli, maana mbwa wa Tanzania kusema ndio kawaida yao, hata kupiga mswaki hawakumbuki. Umedamshi Misa wake. Huyu anasema kwa kweli bidada Hamisa, utasemwa kwa lipi ushtuke. After all, wanaokusengenya mitandaoni hawajui wamekupaisha kitaifa na kimataifa. Of course, yani hivi ndivyo ilivyo. Huyu hapa anasema kwamba kusemwa kawaida Misa wetu, usiposemwa hapa duniani Huna nyota. Nakupenda wewe dada, hata Mungu anajua. Hata Zari huwa anasemaga kwamba siku zote, yes, siku zote mtu ambaye anakusema ama hata yeye pia anaposemwa jua kwamba ana kitu kinachosababisha watu wamseme. Ina maana hawezi tu mtu akakusema from nowhere, ina maana kuna kitu ambacho kimesababisha yeye akuseme. Maybe ni nyota, na maadui wengi sana hawapendi mafanikio. Wanaokusema ni kwamba yani wana wivu na yale maisha waliokuwa nayo, wana wivu na vile vitu ambavyo unavifanya ama kuvipitia. Ndio maneno mengi sana yatakuja hapo. Kwa hiyo huwezi ukasemwa bila kuwa na kitu ambacho watu watakusema kwacho. Kwa ni nyota tu hapo. Yaani watu watakusema kutokana na nyota. Kuna wengine hawasemwi kabisa. Kuna wengine au wanasemwa kikawaida sana. Unajua kuna kusemwa kawaida afu kuna kusemwa ile yaani mpaka unajikuta ni mimi. Mbona vitu ambavyo nafanyiwa jamani viko nje kabisa ya umri wangu? Kwa nini nayapitia haya? Basi jua kwamba una kitu cha ziada. Kwa hiyo endelea tu kufocus na yako, wala usiendelee kuyaweka moyoni hayo mambo. Huyu anasema du Hamisa hakuna jipya. Bana. Mwingine anasema tulie Hamisa, usikate tamaa, bado tunakuhitaji. Kwa hiyo comment nyingi sana hapa kwa namna ambavyo watu wanavyosema wanamsupport Hamisa kwamba ni kweli hakuna jipya, yote ni yale yale na kadhalika. Je, na wewe unaenda sambamba na Hamisa Mobetto kwamba licha ya kusemwa sana ni kweli mengi yametokea, lakini kwa hapo alipofikia wala hashtushwi na maneno ya watu, wala hashtushwi na wale wote ambao wanamsema. Kwa hiyo wewe ukisikia tu anasemwa, sogeza kiti hapo, endelea kuchangia mada. Wewe changia tu mada, endelea na yeye kumsema. Yaani umewakuta watu wanamsema, wewe changia tu mada hapo, kwa sababu hakuna jipya, hashtushwi, amesha tuzoea, ni watu wa kuongea sana, ni watu wa kumsema sema. Kwa hiyo wala hawezi akatuwekea vikao, ama hawezi akakuwekea vikao, ama hawezi akawawekea vikao na kuwasema eti sababu mmemsema. Yaani hizo level ameshapita, ziko level nyingine zaidi, hataki wakuta hapo anawapita, wala hawamwagii maji machafu. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.